Mkuu wa wilaya Korogwe Mrisho Gambo amewataka wananchi wanaoishi katika maeneo yanayopita mradi wa usambazaji umeme vijijini REA kutoa ushirikiano wao na hatimaye kutunza miundombinu ili kufanikisha azma ya serikali ya kufikisha nishati umeme vijijini. Taarifa na Hassan Hashim kutoka Tanga.
Kauli hiyo ameitoa wakati akizindua mradi wa usambazaji umeme vijijini uliofanyika katika kijiji cha Vugiri wilayani hapa. Amesema serikali imedhamiria kufikisha huduma mbalimbali vijijini ikiwemo umeme na maji, na kwamba jukumu la kulinda miundombinu ni la wananchi wenyewe ili waletee maendeleo yaliyokusudiwa.
Nataka niseme kwamba katika utaratibu huu wa kuleta umeme kupitia REA hakuna mtu yoyote atakayelipwa fidia. Ni jukumu lenu nyinyi wananchi kupitia serikali yenu ya kijiji pamoja na kata ikiongozwa na afisa tarafa kukaa kwenye eneo lolote ambalo patakuwa pana changamoto ya wananchi kutaka kulipwa fidia, kama mnalizungumza, mnakubaliana na mnalimaliza bila kuwa na malalamiko ya aina yoyote.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Stage International ya Tunisia, Amar Mohamed, amesema kampuni yake ambayo inafanya kazi kwa ubia na kampuni za kizalendo za Future Century na Pomi wamejiandaa kukamilisha mradi huo katika muda uliopangwa. Awali, meneja wa TANESCO mkoa wa Tanga Johnston Mwigune amesema mradi huo utakapokamilika utawezesha wananchi wapatao 4,000 kuunganishiwa huduma ya umeme.
Ladies and gentlemen, our company main goal is to complete this project without delay and with the rated quality. For this, we rely on the support of local partners.
Tunapotaka kuweka umeme, tunaombeni mwende kwenye ofisi za TANESCO. Mwende kwenye ofisi na malipo yafanyike pale na mpewe risiti, sababu uzoefu unaonyesha kunapokuwa na miradi ya namna hii, kuna wale watu wenzetu ambao sio waaminifu huwa wanajipenyeza na kuanza kusema wao ndo wanaofanya mambo haya ya umeme, kwa hiyo kuwachukulia pesa nyingi sana wananchi.
Usambazaji wa umeme vijijini unahusisha wilaya tatu mkoani Tanga ambazo ni Handeni, Korogwe na Lushoto. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe ni Hassan Hashim wa Channel 10.